Ya Mvomero Judith Nguli ameagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kuchunguza malalamiko juu ya ugawaji wa viwanja kwenye ardhi iliyotolewa na Rais baada ya mashamba pori kufutwa katika wilaya hiyo. Wakazi wa kitongoji cha Majichumvi wilaya ya Mvomero wameeleza hayo mbele ya mkuu huyo wakilalamikia kusajiliwa kwa kikundi kipya ambacho hakikuwepo.
Kwanza kabisa, wananchi wa Majichumvi tunayo kutoa shukurani kubwa sana kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu kuweza kufuta mashamba haya tangu 2019. Lakini linalotusikitisha, kuanzia hapo tumeambiwa mashamba haya wao hasa watu wa ardhi sasa na hao wataalamu wamekuwa wametuletea mambo ambayo tusiyofahamu. Ni kwamba tangu mwaka huu yamefutwa mashamba mpaka leo wananchi wa Majichumvi hatulimi kwa sababu yale mashamba yamefutwa. Wamesema haya mashamba ni ya serikali, hamna uhuru mpaka tutapokuja kuyagawa. Fikiri tunavyoamini serikali yetu ni sikivu kutokea kwa rais na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, lakini hawa watumishi wa hapa chini wanatusumbua sana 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 sana. Na hii ardhi wao wameshaona kwamba wao kuna kitu wanachokitaka watupole sisi ili waweze kupata manufaa yao. Wanatupora sisi, tuende wapi? Tulime wapi? Sisi ni wakulima, hatuna kazi nyingine. Wanaturudisha tulipokuwa kabla rais hajaweza kufuta haya mashamba. Sisi tuliitwa wavamizi, sisi tuliitwa wakatamkaa. Sisi ni wakulima wa Tanzania. Tuna kadi za chama, tunashiriki mambo yote ya kiserikali, tunaitii serikali yetu, tunawapenda viongozi wetu wa juu, lakini watumishi wa serikali na hasa hawa watu wa ardhi ndio wanayetuletea shida hapa Majichumvi.
Eneo hili lina zaidi ya hekta 11,500 na miongoni mwa wafaidika wakubwa ni wana Majichumvi kwanza.
Samia Suluhu haya mashamba aliyafuta kwa niaba yetu sisi, lakini leo hii wanakuja uwekezaji wanachukua kabla ya sisi, itakuweje?
Na haya ni maelekezo ya mkuu huyo wa wilaya.
Katika hili pia tulikuja kubaini hata waliotoa huo usajili kama ambavyo imelalamikiwa, imeonekana ni kwamba hata afisa ushirika wetu na waliofanya usajili ule kwa namna ambavyo inaonyesha hawakushirikisha mkurugenzi mtendaji. Yeye aliagiza wawashirikishe wananchi kama wanataka kuwekeza na mwekezaji, lakini walichokwenda kufanya wao ndo wamekuwa sasa, wamekuwa wao ndo wanaunda, halafu wataamua kuona kama wataweza kuwashirikisha au la, lakini uongozi ule wote ni wa nje. Hilo kama serikali tuliona hapana, haliko sawa sawa, na niliagiza mara moja kufutwa kwa mkosi hiyo, kwa sababu inaonekana asilimia kubwa inakiuka taratibu, lakini pia kuchunguza, TAKUKURU ichunguze ibaini, kwa sababu afisa ushirika amekiri ipo na viongozi wamekiri ipo na baadhi ya watu wamekiri ipo. Kwa hiyo hiyo AMCOS ipo na mimi nimeiona. Sasa wataangalia uhalali wake, namna ilivyosajiliwa, namna ilivyokwenda. Tumeagiza TAKUKURU wachunguze, lakini pia wamchunguze afisa ushirika, kwa nini aliweza kufanya maamuzi hayo kama kweli bila kumshirikisha mkurugenzi wake. Lakini pia mamlaka ya nidhamu ya huyu afisa ushirika kumchukulia hatua pale itakapobaini amekiuka utaratibu wote huo mara baada ya taratibu zao za uchunguzi kufanyika. Kwa hiyo kama mkuu wa wilaya, na kifupi nichukue fursa hii kuambia wananchi kabisa kwamba serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan iko na malengo mazuri ya kumsaidia. Ni wao sasa kuhakikisha kwamba wanakuwa bega kwa bega na serikali kwa ajili ya kuweza kufanya maendeleo ambayo tunatarajia. Hayo mashamba ni waondoe hofu kama ambavyo wamepita wakilalamika, tuondoe hofu kwamba tutayasimamia kadri ambavyo tumeelekezwa kwa maslahi ya wananchi na kwa mujibu wa sheria zinavyotuongoza.
Toka Morogoro, mimi ni Praxeda Mtani, Daily News Digital.